Makosa ya ulinzi ni yale yale. Ndio maana mi nawaambia watu kila siku, kuna wachezaji hapa ndani hawapati heshima tu. Mtu kama Dickson Job, hebu angalia kazi anayoifanya, afu unaenda kumsajili mtu kama Chemalon. Mi kwangu mimi Chemalon ni mmoja yule. Kwa Job bado sana. Job ana kiwango cha juu ambacho
Sawa.
Kwani Mwayombo, wiki iliyopita mimi nilisema hapa ukinipa Mwamnyeto na Chimaloni mimi nachagua Mwamnyeto.
ana vitu vingi ambavyo anavifanya. Yaani ukimwangalia Job vitu ambavyo anavifanya akiwa ndani ya pitch, anafanya vitu vikubwa sana ambavyo Chemaloni hawezi kuofa. Chemaloni nimemwangalia akifanywa kwanza pressing na mshambuliaji akiwa anakuja kwa kasi, anapiga pasi mbovu, anakuwa anakosa utulivu. Kuna sehemu yes ndo mlinzi kiongozi, basi msaidie Hussein Kazi asifanye makosa, lakini yeye mwenyewe anakuwa anahusika kwenye kufanya makosa. Mfano goli la pili, unasema ndio Mohamed Hussein alikuwa amekosea, lakini yeye alikuwa na nafasi, yani kama yeye angeongeza kasi, alikuwa na nafasi ya kumsumbua Gede.
Yes.
Wakati Gede kabla hajampiga chenga golikipa, yeye alikuwa anaweza kufika kwa wakati kabisa katika lile eneo, lakini yeye alionekana kwanza alisita, anataka kwenda, golikipa ameshapigwa chenga, mpira kambani.